Jijini Mombasa tunaungana naye Mwalimu Mwaguzo, wakala wa kampuni ya Al-Shifa. Kampuni hii imefanya kazi ya kuwatafutia kazi Wakenya katika mataifa ya ughaibuni kwa takriban miaka 8 sasa.
Naweza sema kwamba nchi ambao nimepeleka watu wengi ama watu wengi tumeweza kuwasafirisha kuweza kwenda kufanya kazi ni nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Qatar.
Mwaguzo anasema kuwa licha ya manufaa ya kazi katika mataifa ya kigeni, mashirika na vikundi vya watu wasio na stakabadhi rasmi yanatia doa sekta hiyo. Kauli yake ikisisitizwa na Margaret Muwanja, meneja wa kampuni ya Silver Ray HR ambayo imehudumu kwa miaka 18 sasa.
If there are complaints, nobody knows whether the person went with a licensed agent or they went with a rogue agent. We are all put in one basket and we are told every agent is actually told we are all rogue agencies. But the fact is they are actually recruitment agencies who've been licensed by the government.
Na sasa kamati ya kuangazia malalamishi ya Wakenya wanaofanya kazi katika mataifa ya kigeni imebuniwa hii leo. Waziri wa Leba Simon Chelugui akitangaza kuwa serikali inafahamu changamoto hasa eneo la Gulf zinazokumba wafanyikazi hasa wenye ajira ya malipo ya chini.
I have received from Qatar, for example, an improved labor laws of that country, which matches with our labor laws. They borrowed ideas from us. They developed their laws in the interest of all workers. Their objective is to treat every worker, local and foreign, as one.
We see about over 40 million in terms of exploitation, and most of them are labor migrant workers, and that some of them, in fact, they are low skilled or semi-skilled.
Uamuzi umeafikiwa sasa kuwa mashirika ya ajira za ughaibuni yatapigwa msasa zaidi, Wakenya wakihimizwa kufuata utaratibu unaofaa wasijipate matatani mambo yanapoenda segemnege. Sekta ya ajira za nje ina Wakenya zaidi ya milioni 4 wanaochangia zaidi ya dola bilioni 3 za Marekani katika uchumi wa taifa kila mwaka. Visa vya hujuma kwa baadhi ya wafanyikazi katika mataifa ya kigeni vimeripotiwa kwa siku za awali. Inatarajiwa sasa kuwa kamati iliyobuniwa itaangazia masuala hayo kwa karibu. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.